Kwa habari za burudani, siasa, michezo, makala, simulizi mbalimbali, uchambuzi wa magazeti na kujuzana mambo mbalimbali usiyojua. Tafadhali subscribe channel ya Raylisha Online TV kwenye YouTube. Pia hakikisha unabonyeza kikengele kwa ajili ya kupata notification pale tu habari inapowekwa kwa muda mwafaka. Tafadhali tumia linki hii kuweza kufanya hivyo. Asante.
Ebana, karibu sana kupitia Raylisha Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu kwenye taarifa mbalimbali ambazo tumeweza kukutana nazo kunako kona mbalimbali za ulimwenguni hapa, lakini tunazo habari za kimichezo ambazo natamani kukujuza. Kama umesubscribe basi nikwambie karibu uzifahamu taarifa hizo. Kama bado basi nikwambie subscribe kwa ajili ya kujihakikishia mazingira ya taarifa hizo, na kama umesubscribe hujabonyeza kengele nikwambie una fail kidogo, basi fanya hivyo kujihakikishia taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea nje na ndani ya nchi. Of course, mimi naitwa Kevin Novat, Mr 47 King, mnyama mwenyewe. Karibu Instagram, hala na mimi alafu tuone inakuaje. Kocha mkuu wa klabu ya Simba Patrick Aussems amesema lengo lao ni kuhakikisha wanacheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Haya ameyazungumza muda mfupi baada ya ushindi waliopata ugenini dhidi ya Mbabane Swallows ambao wenyewe pia walipata ushindi ambao ulizidi hapa nyumbani, yani magoli walioshinda ni 4-0, wakati nyumbani hapa walishinda goli 4-1, kitu kilichoonyesha mchezo ugenini ulikuwa ni mrahisi kuliko mchezo waliocheza hapa nyumbani. Ananukuliwa akisema tutakuwa na mechi ngumu ambayo ni muhimu kwa sababu tunataka kufuzu hatua ya makundi na hii ndio lengo la klabu. Tulicheza vizuri nao lililopita na kufanikiwa kupata magoli 8, lakini tuna mechi nyingine mbili mbele yetu. Kwa hiyo tumejipanga zaidi kuhakikisha kwamba hatutawaangusha mashabiki zetu. Wakati mengine haya yakiendelea kwamba taarifa zingine zimeendelea kwa muda mrefu, Simba ilionekana kutokupokelewa kupata mapokezi na mashabiki zao wakati wakitoka katika viwanja vyao vya ndege, hasa pale katika kiwanja cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International Airport pale hakuwahi kupata mapokezi kama haya kwa muda mrefu. Ni takriban kama naweza nikazungumzia miaka kadhaa ambayo imeweza kupita sasa, hawajawahi kupata mapokezi ya aina ambayo waliyapata walipotua tu katika uwanja wa ndege pale Julius Nyerere International Airport, ambako walipata mapokezi ambayo wengi wakatafasiri kama mapokezi ambayo Simba wakijipanga vizuri, basi muda unaokuja Simba watakuwa wakipata mapokezi haya kwa muda mrefu bila kuzuiliwa, kwa sababu wamekuwa na mchezo wa tofauti kwa sasa, tofauti na Simba ambao tushawahi kuishuhudia. Ni Simba ya tofauti, Simba ya kina Emmanuel Okwi, lakini pia ukizungumzia Triple C Chama, miongoni mwa wachezaji machachari wanaonekana katika kikosi hicho, lakini pia kocha Patrick Aussems ambaye anaonekana akiwa na mwamko wa hali ya juu, msemaji wa kimataifa Dela Boss, namzungumzia Haji Sunday Manara. Mimi naitwa Kevin Novat, niseme basi wakati mwingine panapo majaliwa na uhai nikukaribisha kunako taarifa zingine kupitia Raylisha Online TV. Subscribe, bonyeza kengele, jihakikishie mazingira ya taarifa.